Naomba radhi sana kwa kutokuwa na ninyi kwa takribani kama siku mbili mtawaliwa. Zimekuwa ni siku ngumu kidogo kwa sababu tumekuwa na mazoea kawaida ya kupeana ripoti mbalimbali zinazotoka katika eneo la Special Military Operation. Sasa nimekuja tena ndugu yenu hapa kwa ajili ya kuwapea ripoti mbalimbali ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation. And by the way, ni juu ya kile ambacho kinaendelea. Ni spana zinaendelea huko mbaya mbovu. Jeshi la shirikisho la Urusi limefanikiwa kuuteka mji mwingine katika Jamhuri ya Watu wa Luhanski, ambapo jeshi la Urusi limefanya mashambulizi katika miundombinu ya kijeshi ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine VSU na kuangusha ndege ya kivita aina ya MiG-29 au MiG-29. Kikosi cha magharibi cha jeshi la Urusi kimeikomboa kijiji cha Novolyubovka katika Jamhuri ya Watu wa Luhanski, na hii ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vikosi vya Urusi vimeharibu maeneo ambapo kulikuwa na jeshi la Ukraine kwa kutumia ndege za kivita, lakini pia operation ambazo zimetumiwa na drone, lakini pia wametumia vikosi ambavyo vinatumia makombora pamoja na mizinga ya kivita. Mashambulizi yamelenga miundombinu ya viwanja vya ndege, maghala ya silaha pamoja na maeneo ambayo yamekuwa yakitumika kuhifadhi mafuta, lakini pia maeneo ya kuhifadhi droni za mashambulizi pamoja na vituo vya mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa na mamluki kutoka magharibi pamoja na kambi za muda za vikosi vya Ukraine katika maeneo 157 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya pale Urusi. Vyombo vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha ndege ya kivita aina ya MiG-29 ya Ukraine, mabomu mawili ambayo yanawekwa katika hama za kutoka Ufaransa, makombora mawili ya Marekani aina ya HIMARS pamoja na droni 58 ambazo zimekuwa zikitumiwa na wanajeshi wa Ukraine. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Ulinzi ya Urusi, tangu kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi, jeshi la Urusi limefanikiwa kuharibu ndege zisizopungua 656, helikopta 283, mifumo ya ulinzi wa anga 596 pamoja na vifaru na magari ya kivita 21,698 ya adui. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti pia kukombolewa kwa maeneo ya Narodinska, Novolenska pamoja na Novoachelentovitoe katika jamhuri za watu wa kule Donetsk. Kwa hiyo hii ni ripoti ya namna ambavyo Ukraine imeendelea kupoteza idadi kubwa zaidi ya silaha, idadi kubwa zaidi ya ndege za kivita, idadi kubwa ya makombora pamoja na wanajeshi kutoka katika maeneo hayo. Lakini pia tumeona katika ripoti ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema idara ya kijeshi ya Ukraine imepoteza zaidi ya wapiganaji 190 katika mapigano siku moja katika mwelekeo wa kule Kursk. Jeshi la Urusi limeharibu vifaru vitatu, magari 6 ya BMP, magari 4 ya BTR, magari 15 ya kivita pamoja na mengine 17. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi, katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vikosi vya Ukraine VSU vimepoteza zaidi ya wapiganaji 190 katika eneo la Kursk. Pia jeshi la Urusi limeangamiza vituo vitatu vya uendeshaji wa drone pamoja na ghala la silaha, lakini pia majeshi ya Urusi yameharibu mizinga mitatu ya kurusha mabomu, kifaa kimoja cha silaha za masafa marefu pamoja na vituo viwili vya kielektroniki ambavyo vinafahamika kama REB. Ikumbukwe kwamba leo Wizara ya Ulinzi pia imetangaza kwamba vikosi vya Urusi vimekomboa hilo eneo katika Jamhuri ya Watu wa Luhanski baada ya wanamgambo wa Ukraine kufurushwa na kikosi cha magharibi cha jeshi la Urusi. Hii ni sehemu ya ripoti nyingine ambayo inatokea huko nchini Ukraine. Lakini pia tumeona Umoja wa Ulaya unapanga kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine ambao una takribani thamani ya euro bilioni 20. Umoja wa Ulaya EU unapanga kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya takribani euro bilioni 20 au dola bilioni 20.9 kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na vyombo vya habari. Mfuko huu wa msaada unalenga kuimarisha nafasi ya kimkakati ya Ukraine wakati Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anashinikiza makubaliano ya haraka ya kusitisha mapigano na Urusi. Kwa mujibu wa taarifa, msaada huu wa ziada wa kijeshi unajumuisha mifumo ya ulinzi wa anga, risasi pamoja na mizinga, makombora ya masafa marefu pamoja na droni kwa ajili ya Ukraine.
Watu walio na ufahamu wa mpango huo wamesema kuwa maelezo ya kina yatajadiliwa katika mkutano ujao wa mawaziri EU. Nchi wanachama wa EU na washirika wao wanaweza kutoa msaada kwa njia ya fedha taslimu au vifaa vya kijeshi. Viongozi wa Ulaya watahitimisha na kuidhinisha thamani ya mwisho ya mfuko huo wa msaada. Hata hivyo, mpango huo huenda ukakumbwa na ucheleweshwaji, kwani Hungary, moja ya nchi za Ulaya zilizo na uhusiano wa karibu na Kremlin, imeahidi kupinga msaada wowote wa ziada kwa Ukraini. Uchaguzi wa Ujerumani unatarajiwa kufanyika tarehe 23 Februari mwaka 2025, pia unaweza kuathiri ratiba ya utekelezaji wa mpango huo. Mapema wiki hii ripoti ilitokea kwamba EU inajiandaa kutoa msaada wa ziada wa usalama kwa Ukraini wenye thamani ya angalau dola bilioni 6.2 ambazo zinatarajiwa kutolewa na hiyo EU. Viongozi wa Ulaya wamejitahidi kuharakisha utoaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, huku Marekani chini ya utawala wa Trump ikiharakisha kufanya makubaliano na Moscow, wakati maafisa wa Marekani na Russia walipokutana Riyadh tarehe 18 Februari 2025 katika mazungumzo ya awali kuhusu kumaliza mgogoro, ambapo maafisa wa EU wamehofia kuwa bara la Ulaya linaachwa nje ya mchakato huo wa amani. Trump amesema anataka Ulaya ichukue jukumu kubwa zaidi katika kusaidia mahitaji ya kifedha na ulinzi wa Ukraine, lakini utawala wake umetuma ishara ambazo zinakinzana kuhusu ikiwa wazungu wanakaribishwa kushiriki katika mazungumzo hayo ambayo rais wa Urusi pamoja na rais wa Marekani Bwana Donald Trump wamesema ni mazungumzo ambayo hawataki yahusishe hizo nchi za Ulaya kwa sababu wao ndio waliochochea mgogoro huo kuwa mkubwa zaidi na walishindwa kipindi cha awali kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kutofanikiwa katika kuendeleza kwa mgogoro huo. Lakini sasa niweke nukta ya ripoti moja hapa ambayo imetolewa na hao hao wa Marekani. Mnakumbuka tumekuwa na wiki ambayo inahusiana na kauli ambayo imetolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba wanahitaji ile madini adimu kutoka pale nchini Ukraine. Sasa ripoti mpya ambayo tumeipata hapa ni juu ya kile ambacho kinahusiana na kauli ambazo zimetolewa tena na hao hao wa Magharibi, ambapo Bwana Donald Trump amesema Ukraine itakumbwa na matatizo mengi sana kama haitasaini mkataba wa madini. Mnakumbuka nimeongea juzi kwamba yani Ukraine kwa hivi sasa watakutana na changamoto nyingi sana ambazo hawajawahi kufikiria. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya kwamba Ukraine itakabiliwa na matatizo mengi ikiwa haitakubaliana na Marekani kuhusu haki za rasilimali zake asili hususan madini adimu. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa mara ya kwanza alitoa wazo la kuruhusu Washington kupata madini adimu ya nchi yake mnamo Oktoba mwaka jana, ambapo mapema mwezi huu Trump alisema atafuatilia makubaliano hayo na kudai malipo yenye thamani ya takribani dola bilioni 500 katika rasilimali za asili kama fidia kwa msaada ambao Marekani imeutoa kwa Ukraine katika mgogoro wake na Urusi. Akizungumza na wanahabari katika ikulu ya White House, Trump alisema tutalazimika kusaini makubaliano au kutakuwa na matatizo mengi kwa Ukraine, akisema anatarajia mkataba huo kufikiwa katika muda mfupi ujao na kwamba Washington itapata kati ya dola bilioni 400 hadi 500 kama marejesho. Trump amemkosoa mtangulizi wake Joe Biden kwa namna alivyotoa msaada wa Marekani kwa Ukraine, akisema Biden aliwalipa pesa tu na tunatumia utajiri wetu kwa nchi ambayo iko mbali sana. Alidai kwamba tofauti na Marekani na nchi za Ulaya zinafidiwa kwa msaada wao kwa Ukraine, kwani umetolewa katika mfumo wa mkopo na sio msaada kama ambavyo ilikuwa inaelezwa hapo awali. Maneno haya ya kwamba fedha ambazo zilikuwa zikipelekwa pale nchini Ukraine sio mkopo, maneno haya ya kwamba fedha ambazo zimekuwa zikipelekwa pale nchini Ukraine sio msaada, nadhani mmekuwa mkizisikia sana katika ripoti zangu za mara kwa mara, na hivi sasa rais wa Marekani Donald Trump amekuja kumwaga mboga kwamba ni ukweli usiopingika, walikuwa hawapewi msaada bali walikuwa wanapewa mkopo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.